Lakini pia bwana, tuko na Dulla Makabila ambaye pia naye alihudhuria harusi hiyo. Sasa hivi unakumbuka kwamba Dulla Makabila naye alishawahi kuingia kwenye ndoa, lakini baadaye akatokea mambo mengi sana hapo katikati mpaka ikapelekea yeye pamoja na mke wake kuachana. So za ndani zimetufikia bwana, inasemekana Dulla ni mbishi kutoa talaka hadi kupelekea mwanamke wake kwenda polisi kudai talaka. Dulla, tell us what's going on.
Talaka mimi nilitoa, na hata yeye mwanamke ambaye nilimuoa anajua hilo. Talaka ilitoka na aliitaka yeye talaka.
Kwa nguvu.
Talaka aliitaka na ni muda mrefu sana. Mimi nilishakataa, lakini yeye aliniomba sana sana. Sasa ikawa nafika time sasa kama mtu anakupanikisha ili utoe talaka. Kwa hiyo nikaona bora tu nitafute na amani ya nafsi basi. Mimi naandika talaka nilimpa, lakini haikuwa kwa matakwa yangu. Nisiwe muongo, kwa sababu naweza leo nikaongopa afu macho yangu yakaongea ukweli kwamba bro, mbona unasema umeacha, lakini unajua zile. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Ulitoa talaka, lakini pia nadhani kama haikuwa kwa matakwa yako, ni kama ulikuwa unajipa muda hivi, labda pengine mambo yanaweza kukaa sawa ukarudi kwenye ndoa yako, au ilikuwa ina maana gani?
Ujue kujipa muda ndo kila kitu, kwa sababu leo dua unaweza kugombana na mwanamke wako, lakini si binadamu, sawa. Before hujafanya chochote lazima ujue kwamba huyu unaenda kumuoa sio malaika, atanikosea, atanitukana, atanichiti, si ndio, atanifanyia vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo lazima ujiandae kuishi na mapungufu ya yule mtu. Inapotokea situation kama ile, wakati mimi nakusikilizia wewe maybe ubadilike, alafu wewe unanipush mimi kutoa talaka, ni lazima nijikute nafanya, kwa sababu kawaida mtu mpaka anakuwa mpenzi wako na unaishi naye anajua weakness yako ipoje, kwamba mimi due bwana hapa nikimvua kitambaa tu nimemtibua, yaani najua. Kwa hiyo yeye alifanikiwa katika hilo. Yeah.
Unataka kuniambia palikuwa kuna mtu nyuma au watu nyuma ambao pengine walikuwa sio wema kwenye mahusiano yenu na ndio labda walikuwa wanampampa au kumpublish achukue talaka kwako?
Of course walikuwepo kwake hata kwangu pia. Sawa. Ila nahisi kama kwangu walikuwa zaidi. Wapo kwake, wapo kwangu, lakini mwisho wa siku imekuwa hivyo. Sawa, maisha yanaendelea.
Za ndani unaambiwa Dulla na Meja hazivi kabisa. Japo wakikutana kwenye show bwana, washikaji wawili huwa wanaongea tu vizuri, lakini unaambiwa wakikutana studio hazivi kabisa, yani hakuna kuongea, yani ni kuvimba kuvimba.
Mimi kwa sina tofauti na mtu yote. Meja sina tofauti naye. Sijui kwa nini inakuwaga ni Meja, sijajua. Sababu wasanii wako wengi, ila sijui kwa sababu gani ni Meja. Wewe unaweza kunipa sababu labda, bwana Due.
Mimi tena nikupe sababu.
Yani sijajua kwa nini Meja. Kwa sababu hata juzi kuna mtu alinitumia link ya Meja. Meja bwana anasema nyimbo yako Pita Huku haijui. Nikaangalia interview yake alikuwa anatoka kwenye BSS nakumbuka. Sema bwana hiyo line sijasikia na nini. Na ile nyimbo mimi niliweza kumsikilizisha yeye na kumuonesha video kabla mtu yote. Bwana mwanangu kesho naachia nyimbo ya hapa. Akaniambia ngoma kali na nini. Wala aliposikia akasema kwamba nyimbo hii sijaisikia line hiyo. Nishangaa kidogo. Umeona? Kwa hiyo hata maswala yanapokuja kwamba wewe na Meja hivi na hivi, anakuwa anashindwa kuelewa, lakini sijajua kama ni mazingira ambayo yanatengenezwa na yeye au na watu wake au na watu wangu au media tu imeona kwamba huyu na huyu ukiwapigisha cheche mambo yataenda.